Yaani wewe kila siku unaagiza matango. Mimi nachojiuliza wewe mwanaume unaagiza matango ya nini? Leo siku ya saba hii unaagiza matango. Kila siku unaagiza matango. Wewe matango una kazi nayo gani wewe?
Si matunda brother.
Matunda hayo kwa nini unaagiza tunda la aina moja wakati hapa matunda yapo na ulisema nini kingine?
Vingine viko wapi sasa? Vingine viko wapi? Vitunguu.
Sasa kwa nini vitunguu si unaviona hapo unaweza ukajihudumia? Yaani kila kitu nataka nikupe mimi.
Nipe wewe basi na wewe.
Kwani sisi nishakupa lakini si kitunguu si hicho hapo.
Ah basi mfuko uko wapi?
Nini?
Mfuko.
Mfuko. Bwana, kwani wewe si una mikono? Nige langu, yaani leo sitaki mkopo, nige langu.
Bwana nakukopa ujue.
Nige langu, sitaki mkopo ujue.
Nakukopa bwana.
Yaani wakati nimeanza hapa mlikuwa mnaanza kunifilisi kwa mdogo mdogo. Sasa hivi nimeelimika. Mwanzo mlikuwa mnasema, "Oh Ndusu, genge lake alitoendelea.
Nakukopa.
Oh Ndusu kimetokea hiki, kimetokea kile." Mmeona sasa genge langu limeanza kushamili, mnaanza kuja kwa mkopo. Nige langu, sitaki upumbavu kwenye genge langu.
Leo nimekuja kukukopa leo mzee.
Rudisha vitu vyangu.
Ah, utarudisha baadaye.
Nye, wewe mwendawazimu eh?
Kama kawaida, kama kawaida.
Hauna akili vizuri eh? Nige lete tango. Uzi nini wewe? Kanrudisha vitunguu kaondoka na tango. Ndio maana nilisema huyu mimi na mashaka naye. Kwa nini kila siku hapa akija anaagiza matango peke yake? Huyu mtu huyu mimi na mashaka naye. Huyu mtu anaagiza matango tu. Matango tu. Matango ya kazi gani yeye? Kwa nini aagize matango? Matunda yote hapo. Kuna ndizi hizi hapa. Hazioni. Kuna nyanya hizi hapa. Kuna cabbage, mboga ya Januari. Mboga inapendwa ya Januari. Hii nazi matate kwa watu wanapenda kwa ajili ya ushirikina, wanakuja hapa na wajua. Wakija kufanya naomba nazi yenye macho matatu, kumbe najua wanaenda kurogana. Jamani, haya maisha watu wanarogana. Mimi mwenyewe hapa nitakiwa nitafute kama mganga kadogo kadogo nifikie kajini. Yaani nataka nifuge jini hapa. Niweke kajini kangu pale kadogo.
Ah, hodi hodi dukani.
Wewe hapa sio dukani, wewe mzee unaandazimu nini hapa gengeni?
Ah.
Hodi dukani. Wewe ungetaka dukani hapa, vitu vya dukani vinajulikana na na vya gengeni vinaeleweka.
Vinajulikana. Ah.
Mbona unataka kujizima data na mtu mzima wewe?
Mi bwana wewe najua hili duka. Sasa sanda zipo?
Eh?
Niuzie tatu. Zile unipe za aina tatu.
Ehe.
Ya watoto sanda, ya wakubwa wale wafupi na warefu.
Ndio. Ndio. Wewe umeziona hapa sanda eh?
Eh?
Ah, umeziona sanda nikuhudumie? Wewe ziko wapi nikuhudumie hizo sanda?
Shuka za Masai.
Shuka za Masai?
Nataka.
Ah, subiri kwanza mzee. Mzee, umetoroka Mirembe, umekuja kunijaribu. Ni unauchizi yani?
Ah, bwana hebu niuzie bwana, niuzie bwana.
Ulipotoka umevuta bangi.
Mimi.
Ah, yani nilikuja ulipotoka umevuta bangi.
Sasa kuna nini?
Mzee unaandaa zimu eh? Wewe umeanza kuvuta bangi.
Ah, kuna mashuka ya Masai?
Wewe kwani vitu gani hivyo unavyoniuliza? Mzee kwani umetumwa? Unaona kabisa mimi nauza nyanya, nauza vitunguu, nauza matango, nauza tango, nauza vibamia, kibamia. Sasa lakini wewe nashangaa vitu unavyokuja kuviulizia. Nunua ndizi unaniulizia, unaniulizia mama nini mashuka ya Kimasai, sijui unaniulizia masanda.
Eh?
Mzee umeanza kudata eh?
Sasa ma redio za wakulima zile, wakulima redio zile. Zipo kweli?
Ne, mzee. Yaani umetumwa.
Eh?
Unajifanya chizi eh?
Ah, nanunua kabisa mimi nanunua.
Sasa haina shida, mimi naenda na wewe unavyotaka. Redio za wakulima zipo. Wewe unataka za wakulima zaidi design gani?
Eh,
Wakulima wa jembe la mkono wa trekta.
nipe nani?
Nini?
Ungo.
Ungo.
Eh.
Upo ungo wa chawi na upo ile nyungo zile za DSTV zile za MTV zile. Ukizitaka zote zipo. Wewe unataka za shilingi ngapi nikuhudumie?
Sasa ninipe basi, ninipe basi.
Si umeziona hapo? Kwani toa hela.
Wewe.
Toa hela wewe tunajifanya mwendawazimu.
Mimi sitaki ninaponunua vitu mimi nataka unipe mapema. Kwa sababu mimi tajiri.
Una kwani wewe mzee umetumwa?
Tajiri. Tajiri mimi.
Jamani nyie kuna machizi sasa hivi ameshaanza jamani. Jamani hizi bangi mbaya, bangi za ukubwani hizi, bangi za utu uzima. Wewe mtu mzima kama wewe unaonekana ushaanza kuvuta bangi na umeanza kudata na bangi inakaa kichwani. Kama sio wiki 7 sio anasema miezi 7, mzee bangi itakubangua.
We.
Bangi itakubangua, nakwambia kwa bangi itakubangua.
Mimi sinunui bangi. Mimi sinunui bangi. Ninunue bangi mimi sinunui bangi.
Sasa wewe unaniulizaje vitu vya ajabu?
Eh?
Wewe usije ukanitilia mkosi wewe.
Ah, chooni wapi? Chooni.
Cho yani kwani wewe mzee umetumwa eh?
Hmm?
Wewe umetumwa?
Kwani alimuua nani? Nani alimuua?
Alimuua bibi yako. Bibi yako ndo alimuua. Usi unajifanya achizi, mimi mwenyewe mwenda wazimu.
Eh?
Na cheti cha Mirembe kiko ndani huko.
Kwa hiyo wanarudi lini?
Kesho kutwa. Twende. Tunajifanya chizi.
Sasa umeninyima sasa.
Na mimi nataka unigee sasa. Au yani hapo utasoma A E I mpaka utafika U hapa. Twende, si unajifanya mwendawazimu, mimi mwenyewe kichaa.
Tumbwa mbwa, mimi ni Muhehe bwana.
Eh, mimi mwenyewe Mzalamu. Eh, napenda kuongea. Wewe si
Sawa, nataka tumbwa, mimi Muhehe.
Haina shida hapa. Ukitaka mbwa pia wapo, si kamatia kwa jirani.
Kwa hiyo Kwa hiyo umeninyima.
Yaani sasa hivi kichana kutana na madawazimu. Jamani, lakini huyu mzee kaja kuniwekea nusu. Hapa nifunge genge tayari. Yaani balaa lishaingia kwenye genge langu. Hapa sitopata wateja kwa staili hii. Ah! Hii kiboko. Alafu kiboko hii kiboko kabisa. Hatari. Lakini haina shida. Lakini ndio naendelea kupromote. Jamani, nauza matango, nauza tango. Niletee tango. Eh, vibamia vimeisha. Nauza tango. Nauza tango.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.